Ndugu zangu, leo tulikuwa na jambo moja, na hili lilikuwa ni kujadili kuhusu ujenzi wa zahanati na ujenzi wa vituo vya afya. Lufilyo oye! Pamoja na kwamba tunafahamu sera ya serikali ni kujenga zahanati kila kijiji na kituo cha afya kila kata, lakini hapa Lufilyo ni watu wa maendeleo. Lufilyo oye! Kwenye kikao hicho ambacho tulikuwa na hao viongozi niliowataja, tulikuwa na mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, mheshimiwa mkuu wa wilaya, mheshimiwa kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Busokelo, viongozi wote wa vijiji nao walikuwepo, na tumekubaliana mambo mawili. Tumekubaliana mambo mangapi? Wote tunafahamu wazi kwamba kijiji kimojawapo katika kata hii kimeshaanza kujenga kituo cha afya, kijiji cha Kifunda. Lufilyo oye! Lufilyo oye! Kwa hivyo tumesema Lufilyo ni kata inayotaka maendeleo. Lufilyo sio kwamba inataka kituo kimoja cha afya, inataka vituo vingi vya afya. Na kama kata viongozi walishakubaliana huko nyuma na waliwataarifu wananchi kwamba kituo cha afya kitajengwa Lupiji, si ndio? Lufilyo oye! Lufilyo safi! Asanteni sana. Kwa hiyo ndugu zangu, wakati huo tulipokaa kwenye kikao tumekubaliana hivi, wananchi pamoja na sisi viongozi mliotupa dhamana, tutashirikiana pamoja nanyi kujenga vituo vyote viwili vya afya. Kwa hivyo kituo kilichoanza kujengwa, kituo cha afya ambacho kiko kijiji cha Kifunda, na chenyewe tutajenga wote. Na pia kituo cha afya kitakachojengwa kijiji cha Kipata eneo la Lupiji, nacho tutajenga wote. Lufilyo oye! Lufilyo safi! Huku nyuma salama. Kwa hiyo tumekubaliana hayo mambo mawili, tutajenga vituo vyote kwa ushirikiano wetu sote. Lufilyo oye! Maana yake ni kwamba sisi ndugu zenu tulivyokaa na hawa viongozi wote wa vijiji na hii safu mnayoiona hapa mbele, tumekubaliana kusukuma maendeleo hayo kwa pamoja. Lufilyo oye! Kwa hivyo maana yake kama maeneo mengine watakuwa wanajenga kituo kimoja kwa kata, hapa Lufilyo kutakuwa na vituo viwili katika kata moja. Lufilyo oye! Na ndugu zangu, tumefikia hayo kwa sababu tumejadili kwa muda mrefu, lakini tunapoita kituo cha afya pale ujenzi ni swala moja, lakini yako mambo mengi yanayohitajika. Lufilyo oye! Kuna watumishi, kuna vifaa tiba vinaletwa na serikali. Lufilyo oye! Kwa hivyo maana yake tutakapokamilisha ujenzi, serikali itatuletea vifaa kwenye vituo vyote, lakini lazima tufanye nini? Tujenge. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ndio tuliyokubaliana, na tumekubaliana kushirikiana nanyi kuvijenga vyote vituo. Kwa hivyo twende hivyo, na mimi nawashukuru sana sana kwa kuja, kwa kusubiri muda mrefu, na naamini Diwani, na kushukuru sana kwa mkutano huu mkubwa namna hii, na nikushukuru pia na viongozi wote walioshirikiana nao kuandaa mkutano huu na machifu wote na wenye viti wote wa vijiji vinavyounda kata hii. Asante sana.